Mazingira salama. Jitihada za serikali za kuhakikisha kina mama wanapata huduma bure, msiziharibu kwa kuwakataa watoto. Mnapandikiza chuki. Ndio maana hata watoto wakikua wakifanikiwa hawawatambui, wanaishia kukasirika, wanawakasirikia nyinyi. Unazeeka, unaomba msaada wa mtoto, anasema hukunijua nilipokuwa mtoto. Wakina mama wanakuwa na maumivu makali. Tunaishia kuwa na watoto waliojaa mitaani. Ustawi wa jamii wamefanya utafiti, tuna watoto zaidi ya 5,000 sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam wanaolandalanda bila baba wala mama. Achilia mbali mimba zilizotolewa, achilia mbali watoto wachanga waliotupwa kwenye majalala, wengine wakaokotwa kama nyama, kumbe ni mtoto. Achilia mbali wakina mama wanaoteseka usiku na mchana kutafuta hata matibabu hayapati kwa sababu hawana gharama za kulipia. Tunajenga taifa linalotengeneza mashoga, linalotengeneza ombaomba, linalotengeneza watu wanaoingia kwenye magonjwa ya ukimwi kwa sababu yenu nyinyi wakina baba mnaotelekeza watoto. Na nimesikia watu wanapiga kelele, oh, Makonda kavunja sheria, oh, hakuna faragha. Wewe ungetaka faragha ungetunza mwanao. Mimi nachojua jambo moja tu, watoto walikuwa hawatambuliki, sasa baba zao wenye rejista wanatoa pesa ya matumizi. Wanahangaika kutafuta sheria, si kutafuta wapi. Na mimi nawaambia, mimi niko tayari kufungwa kwa ajili ya watoto wa Kitanzania wanaoteseka mtaani. Wala hata hunitishi kwa sababu